Habari hii inatokea wilayani Ngorongoro mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba the Babas. Waziri wa Maliasili na Utalii Balozi Dr. Pindi Chana amemwapisha kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Elirehema Joshua Doriye.
Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, ninakuvalisha cheo na kukuapisha Daktari Elirehema Joshua Doriye kuwa Kamishna wa Uhifadhi, Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Mimi Elirehema Joshua Doriye naapa kwamba nitalinda maliasili zote kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho. Nitafanya kazi mahali popote ndani ya Tanzania bara kama itakavyopangwa na viongozi wangu, na nitafanya kazi kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali, bila uoga, upendeleo na bila kuathiri taratibu zilizowekwa. Sitatoa wala kupokea rushwa na sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na hapa Balozi Waziri Dr. Pindi Chana anampa maagizo kamishna huyo yakiwa ni matarajio ya wizara katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuchukua fursa hii kuendelea kumpongeza CC Ngorongoro kwa kuaminiwa na kupewa dhamana ya kuongoza Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro, na Mheshimiwa Rais ameonyesha imani kubwa kwako katika nafasi hii muhimu na ni nafasi nyeti. Hivyo ni jukumu lako kuitumia nafasi hii kuonyesha utendaji uliotukuka kama alivyosema Naibu Waziri Kitandula, na wenye tija kwa maslahi ya Watanzania wote. Kama wizara hatuna shaka kabisa na uwezo wa CC ambaye leo tumemwapisha. Ni matumaini yetu makubwa kabisa kuwa tutaendelea kutumia vipawa mbalimbali tulivyo navyo hususan vya CC kuhakikisha mafanikio makubwa yanapatikana katika mamlaka hii. Kwa hiyo ndugu watumishi wa Ngorongoro, mpeni ushirikiano, lakini pia wadau mbalimbali. Kwa hiyo katika kipindi hiki kifupi cha utendaji wako, kwa kweli tumeona CC mafanikio yanayodhihirisha uwezo wako. Naomba nitaje baadhi ya mafanikio ambayo tumeona na mwelekeo mzuri. Tumeona katika kipindi hichi ulichokuwepo, usimamizi wa mapato umefanikiwa kusimamia vizuri ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano 2024 2025 mamlaka imeonyesha kasi nzuri ya ukusanyaji wa mapato ambapo kati ya mwezi Julai hadi Novemba 2024 shilingi bilioni 138 zimekusanywa na takriban milioni 600, huku watalii 551,000 wa nje na watalii 201,000 wakitembelea eneo la hifadhi Ngorongoro katika kipindi hicho. Hapo lazima tuendelee kuongeza kasi, lakini hongera sana. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana, lakini niendelee kutoa rai. Tunalo eneo ambalo lazima tuendelee kuliimarisha, kuendelea kuimarisha miundombinu, barabara, madaraja, huko nako lazima tuhakikishe tunaimarisha, na naomba hii iwe ni miongoni mwa ajenda zenu wakati tunaendelea kwenye sherehe hizi za Krismasi, mwaka mpya, suala la miundombinu, barabara, madaraja, maeneo mbalimbali, huduma, maji yale wananchi wanataka kunawa mikono, wageni nini huko. Kwa hiyo tunawapongeza sana, hongereni, lakini tuendelee kufocus miundo mbinu.
Naye Jenerali Venance Mabeyo mstaafu ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro alikuwa na haya ya kusema katika hafla hiyo.
Kwa niaba ya bodi ya Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro, napenda kutoa pongezi za dhati kwako Dr. Elirehema Joshua Doriye kwa kuteuliwa kwako katika nafasi hii muhimu. Kuteuliwa kwako ni ishara ya kuaminiwa sio tu na Mheshimiwa Rais bali pia Na wadau wote wa sekta ya uhifadhi na utalii. Tunaamini uwezo wako na uzoefu wako wa uongozi ulionao vitasaidia mamlaka kufikia malengo yake makuu. Ni vema ukafahamu kwamba matarajio katika jukumu hili ni makubwa sana. Tunategemea uongozi wako, weledi wako, uzalendo wako, uvumilivu, maono katika kusimamia mambo makuu matatu ya msingi: uhifadhi endelevu, kuendeleza utalii na kuhakikisha maendeleo ya jamii. Kama bodi, tuko tayari kushirikiana nawe kwa karibu kuhakikisha kila jambo linatekelezwa kwa ufanisi.
Dr. Elirehema Joshua Doriye, kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, baada ya kuapishwa hapa anaeleza vipaumbele vyake.
Katika nafasi ya kipekee naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani na heshima aliyonipa kwa kuniteua kushika nafasi hii. Uteuzi huu si tu heshima bali ni dhamana kubwa kwa taifa, na nimepokea jukumu hili nikiwa na nia ya kutenda kazi kwa bidii na uwajibikaji wa hali ya juu. Leo hii tunapovuka daraja hili la kihistoria, tunakumbushwa umuhimu wa kulinda na kuthamini urithi wa nchi yetu. Ngorongoro sio eneo la kawaida, ni alama ya Tanzania, ni urithi wa dunia na chemchemi ya uzuri na utajiri wa asili. Kwa hiyo katika nafasi hii dhamira yangu ni kuhakikisha, moja, kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Waziri, kusimamia uhifadhi endelevu. Ngorongoro ni zaidi ya hifadhi, ni urithi unaotegemea juhudi zetu kuendelea kuwepo kwa vizazi vijavyo. Kama nilivyo hapa kwamba talinda maliasili kwa ajili ya kizazi hiki na kizazi kijacho, ndiyo eneo la dhamira yangu ilipo. Nitahakikisha rasilimali za kiasili na za kihistoria zinalindwa dhidi ya uharibifu. Tutasimamia matumizi endelevu ya teknolojia na ushirikishwaji wa jamii katika kutunza mazingira. Mheshimiwa Waziri, tunazungukwa na jamii ndani na nje ya hifadhi zetu na tutaendelea kushirikiana nazo katika kuhakikisha kwamba tunasimamia uhifadhi endelevu. Namba mbili, kukuza utalii wa kimkakati. Utalii ni lango na fursa kwa taifa letu. Tutaimarisha miundombinu, huduma na ubora wa vivutio vya eneo letu la Ngorongoro kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, na kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha kuwa Ngorongoro inabaki kuwa kivutio kinachoongoza duniani. Kwa kushirikiana na wadau wa ndani na nje, tutahakikisha utalii unachangia zaidi katika mapato ya taifa na maendeleo ya jamii. Namba tatu ni ushirikiano na jamii. Jamii zinazozunguka na kuishi ndani ya hifadhi ni sehemu muhimu ya mafanikio yetu. Nitahakikisha kuwa tutashirikiana kwa karibu katika kubuni na kutekeleza mipango yenye tija inayoheshimu maisha, lakini pia kuhifadhi mazingira na eneo letu. Dhamira yangu ya nne ni kuhakikisha kwamba tunaboresha maslahi ya wafanyakazi. Wafanyakazi wa Mamlaka ya Hifadhi Ngorongoro ni nguzo muhimu ya taasisi yetu. Nitahakikisha wanapata mazingira bora ya kazi, mafunzo ya mara kwa mara na motisha stahiki ili kuimarisha ari yao ya kazi. Namba tano ni kukabiliana na changamoto kwa ufanisi. Changamoto ni sehemu ya safari, lakini hazituzuii kufikisha malengo yetu. Ngorongoro ni zaidi ya sehemu ya hifadhi, kama nilivyosema awali, ni urithi wa dunia. Tushirikiane kuhakikisha inabaki kuwa alama ya fahari ya Tanzania na chanzo cha matumaini kwa vizazi vijavyo. Asante sana kwa heshima hii, na Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Asanteni sana.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County.
Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.